And yes, of course, tuko na Dora. Dora, how are you?
I'm fine.
You look so pretty today.
Thank you.
Nani kahusika katika mavazi yako ya leo bwana? You so pretty mpaka nikashtuka nikasema "Ah, tungekuwa Valentine Day leo bwana, tungekupa tuzo."
Mara nyingi navaa mwenyewe lakini nguo nimeshonewa na Nialaki Fashion. Ni fundi wangu ananidesignia kila wakati.
Nataka nifahamu why leo ikawa red au ndo tunasambaza upendo to all days.
Ni siku tu kama zingine, ni vazi tu kama lingine.
Comment nyingi za Jua Kali, Dora anaigiza vizuri, Dora anagusa watu, Dora anafanya watu wanalia kweli kweli. And of course nishashuhudia mama yangu alishia kutoa chozi ile kwenye kisima akasema wow, ingekuwa reality mimi si ningempiga watu wamemtesa Dora. And of course kama imekuwa emotional sana, kwanza hongera.
Asante sana.
And wewe umeamua kuvaa husika kweli kweli safari hii tunaona of course unafanyaga poa back in the days, lakini kama these days umesema kwamba yes, kuna haja ya watu kuonyesha kwamba niko na deep talent kweli kweli.
Nadhani ni moja ya sanaa yangu. Ukipewa cast kama zile, huwezi kufanya vitu vya kawaida kwa sababu unavyojisikia. Lazima ufikishe ujumbe kwa jamii inavyotakiwa. Na sini zile ni ngumu sana, kwa hiyo lazima ufanye kwa bidii, kwa kujitoa, kwa kujiachilia ndani ili uguse watu.
Pengine kuna katika zile scene unavyokuwa unazisoma kuna zozote ambazo waga zinakugusa, of course ushia kupitia back in the days?
Yeah, kuna sini ambazo kwanza nusu ya Tumaini kwenye Jua Kali ni maisha yangu halisi. Kwa hiyo unaweza ukaelewa ni jinsi gani navaa husika na kuna muda mwingine mpaka napitiliza. Yeah. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yangu tuseme.
Hebu tugusie, ushia kuingia location, script inasema hivi, baada ya ukawa unaigiza ukajikuta unakumbuka mwenyewe, bwana ilikuwa hivi, na ile emotion unaivaa kabisa moja kwa moja.
Hiyo mara nyingi inatokea. Lakini director ni mtu ambaye hawezi kukuacha tu msanii utoke kisaikolojia. Kwa anakuwa na watu wake ambaye okay, anaongea na wewe, fanya hivi, kuwa hivi, calm down na kila kitu. Lakini mara nyingi sana kwangu inatokea. Yaani unalia au unaongea mpaka unapitiliza, unawaza vingine. Mara nyingi ya.
Tuseme hongera kwa Jua Kali.
Asante sana.
Bwana, kitu ambacho kimenifurahisha, Sanjay Dutt alikuwa anakuangalia sana and then alikuwa na speak about you. Unafikiri why Sanjay Dutt amevutiwa na wewe?
Mimi maybe ni mwili, maybe ni kwa sababu ya mimi ni mtu ambaye naweza nikasema ni mtundu, si mtu mimi ni neno gani. Mimi ni mtu very charming. Kwa hiyo mimi nikaa na mtu hivi lazima anaweza kahisi huyu mtu siwezi kumwachia hata masaa mawili. Sijui ameona nini lakini mimi ni mtu very loving. Sijui nisemeje.
Unafikiri tukipata nafasi ya kuigiza na Sanjay Dutt hapa tunaweza tukamtoa machozi kweli kweli, akawa analia mzee baba ule, naona ukongo wake na unguli wake watu wa filamu
Mimi naamini katika sanaa yangu. Alafu yule mtu ni star mkubwa, amefanya kazi nyingi sana. Lakini mimi pia ni msanii, hata kama sio mkongwe, lakini naamini katika sanaa yangu. Kwa hiyo hata kama ikitokea niko naye kwenye sini moja, nitafurahi sana, lakini pia nitamuonesha ni kitu gani ninacho.
bwana. Kutoka Bongo to India tunaonyesha kwamba sisi tuna uwezo kweli kweli.
Kila kitu kinawezekana kwenye haya maisha, ni wewe tu na Mungu wako.
Niambie kitu gani labda umejifunza kwa maisha ya Sanjay Dutt ulivyomwona? Of course Sanjay Dutt ni miongoni mwa waigizaji naweza kusema bilionea kwa nchi ya India. Kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa ule Sanjay Dutt na unafikiri wa Bongo hatuna kabisa, mastaa wengi wa Bongo labda hamna waigizaji?
Kwanza yuko normal. Sio mtu ambaye anaweza akaja na mabodyguard. Sio mtu ambaye, yani ni mtu ana upendo, ni mtu anathamini sanaa kwa wengine. Kitu ambacho Bongo hii kusapotiana ile kibongo bongo mara chache sana. Watu wanasapotiana kwa wao kwa wao, kundi fulani kwa kundi fulani. Lakini yeye ni mtu ambaye anasapoti sanaa, anapenda sanaa ya watu wengine, anapenda wengine wapige hatua. Kwa hiyo hiyo ni upekee alionao.
Uhodari wako uliokuwa nao leo, najua kuna vitu utakuwa umeviandika, umevinotes. Nitaje vitu vitatu ambavyo umevikopi kwa Sanjay Dutt na ukitoka hapa kwenda nyumbani lazima uvifanyie kazi.
Okay, anafanya kazi kwa bidii, anaipenda kazi yake na anapenda watu. Yes. Yaani hivyo ni vitu vikubwa ambavyo vina vingine ndani yake.
Sababu ya kupenda watu Dora unayo muda mrefu bwana, uko charming na watu.
I know, lakini kila tukio linakuja kwa maana. Kwa unapokuwa unaona mtu kama yule ametoka mbali kuja hapa, Sio kwamba asingeweza kwenda hata Dubai akaenjoy. Amekuja kutembeza upendo kupitia sanaa yake. Na ametuonyesha jinsi gani kila kitu kinawezekana kwenye haya maisha. Kwa hiyo mimi na appreciate sana upendo alionao kwetu.
Kwenye tamasha ila Simba Day tu nilikuona by the way kwenye place. Hivi ni kweli unafuatilia mpira au siku hizi uli show love?
Nafuatilia sio sana, nisiwe Mungu, lakini napenda mpira.
Ila wewe kweli ni Simba au siri ya moyo?
Tuko hapa kwa ajili ya Sandgat.
Simba inakupa stress.
Mwenzangu, kupigwa kote kule. Niacheni.
Tumalizie labda kuna vijana bado wako mtaani na imani kila siku umekuwa hapa maneno mapya na kuwa inspire kweli kweli, wapo kama wewe and then wanatamani kufika mbali. Hebu tuambie tena neno lingine la kuwapa nguvu, wanyanyuke kule kitani, wamwangalie Dola, bali wawe kama Dora, lakini waonyeshe vipaji vyao vingine. Unakuta kuna wengine wanaweza kuimba, sio waigizaji. Hebu wape ile motivation moja kwa sasa hivi.
Kila kitu kinawezekana kwenye haya maisha, wasikate tamaa. Wapiganie kazi yao, wapiganie ndoto zao na kila wanachokitaka. Mungu kwanza.
Good afternoon, everyone. Honorable Minister, my brother, Yusuf Bhai, Mansoor Bhai, Ali Bhai, my brothers, Faris, Moyed, Mohanad, thank you for being with me. Thank you. And most of all, I want to thank Her Excellency, the President, His Honor, the Prime Minister, for giving me this opportunity. And thank you, the beautiful film industry of Tanzania. Thank you for calling me. In these 40 years of experience in the film industry, I've learned one thing, is that entertainment, whether it's films or music, it has no language. I mean, you enjoy it. I mean, you just saw that. I don't understand it, but I enjoyed it. So entertainment is global, entertainment is special. So I want to say that we are special people. I've been coming to Tanzania for the last 30 years. So I'm, I think, half Tanzanian. I love the country and I'm very honored that I have a responsibility. And I spoke to the Honorable Prime Minister today, and I will be there to help the industry, the film industry. I will be available whenever you all need me. And I have also spoken to the Honorable Minister and the Prime Minister about, apart from the industry, to get a lot of investment so that Tanzania is on the globe of the map. I just tell the film industry in Tanzania is that I've seen movies from Senegal, I've seen movies from Sudan, I've seen movies from UAE, from all over the place. I want to see some quality films coming out of Tanzania. When I think the Honorable Minister forgot one very good movie made here. It's called Ghost and the Darkness. And it is about the lions of Tsavo. But they spoke about the white hunters who killed the lion of Tsavo. But what about his trackers and his people who helped him? I mean, you should think about movies like that. There must be so many stories which you all have in Tanzania, and we can work on them. I have proposed to the Prime Minister that we should have a film academy. And there should be students there in different fields from the film industry: camera department, production, art department, artists, dancers, songwriters, stuff like that in that complex. And I can support by sending people from India to teach how to do things. I would request the government of Tanzania, the Her Excellency and the Honorable Prime Minister and the Honorable Minister sitting right here, is that the government should support the film industry of Tanzania. Please support it initially financially so that they can come out with good products. And once you get us on the road, then we will take care of ourselves. I'm glad to be here, and anything from my side, my support is always there. I will be in touch with Aapse, and I will make more trips into Tanzania. We'll go to Arusha and we'll sit. I would love to sit with the film industry and talk to them in length. And you can ask me questions and I can answer them. Thank you so much. I think people are hungry. So, yes, great. Anyway, thank you, love you. Thank you so much.
Tusimame kwa appreciation.
One minute, hold on, please. One second, guys. I would like to please call my brother Moyet. He has to present something to Ali Bhai, Yusuf Bhai and Mansoor Bhai. It's a great honor what he's going to give them. Moyet, please, if you could please come here for 2 minutes. Please sit down for 2 minutes.